Kijana wa kiume, kuna madhara ya kupata ubavu usio wako. Omba sana na kufunga, usije ukapata ubavu usio wako. Wanaume wengi leo wanalia, ingawaji si wote wanaolia kwenye ndoa kwamba huo sio ubavu wake. Wengine ni yeye mwenyewe tu, ni wenyewe tu wanandoa wanafanya kuwe na magomvi yasiyo sababu. Lakini basi kuna madhara ya kupata ubavu usio wako. Unaweza ukapata oversize. Kila unapotaka kurudisha ile sehemu Mungu aliyotoa ubavu, ubavu linakuchoma na huna raha yoyote mwanaume. Au unaweza ukapata kaubavu kadogo, small size. Ukijaribu kurudisha pale mahali panapwaya. Ndio wale wanawake ambao kila kitu kama unavyoona wewe baba, nyumba kama vile haina mwanamke, wakati mwanamke ni msaidizi. Mke wangu, unaonaje tungefanya hivi na hivi? Kama wewe unavyoona. Kwa hiyo mwanaume ana ka small size, kaubavu kadogo kanapwaya akatoshi. Mithali 19:14 neno la Mungu linasema, nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye, bali mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Wanaume badala watafute mke mwenye busara, wao wanatafuta nani? Hebu semeni wenyewe vijana na nyie wanaume mliotuoa tayari, huwa mnatafutaga nani? Eh? Hiyo ndio shida yenu. Wanatafuta mzuri wa uso na umbo, utakula hilo. Kila mwanamke huwa ni mzuri kwa namna yake. Kama matunda yote yangekuwa mapapai, dunia ingekuwaje? Kila mwanamke huwa ni mrembo, ni I love you nyingi kutoka kwa mumewe, ale chakula vizuri, awe na amani, ni mzuri tu kila mwanamke. Mwanamke mwenye busara ndio ungetafuta. Mwanamke ambaye mtashikana naye mikono kwa safari ya mbinguni. Mithali 18:22 neno la Mungu linasema, apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Wao. Huwa najiuliza, hivi mimi ni chema kwa Urio? Hivi wewe mwanamke ulioolewa, wewe ni chema kwa mumeo? Ni kitu chema kwa mume wako? Ni kitu ambacho mumeo anaringia, anajivunia na anamshukuru Mungu kwa ajili yako. Wewe ni kitu chema. Binti, wewe ni kitu chema. Utakapoolewa utakuwa kitu chema. Vijana wa kiume, tafuta kibali kwa Bwana ili Bwana akupatie kitu chema.